Vijana nchini sasa wana nafasi ya kugeuza wanaharakati wao wanaovuma mitandaoni katika maandamano kwa sauti ya kura. Hii ni baada ya shughuli ya usajili wa wapiga kura kuanza katika vituo 33,000 kote nchini vikiwemo vyuo vikuu. Licha ya kwamba walikaa mbali na vituo hivyo usajili ulipoanza Septemba mwaka jana, hamasa mpya sasa imeonekana leo. Swali linasalia, je, atajitokeza kipindi hiki kwa wingi unaotarajiwa wakati baadhi ya vituo vikidhihirisha shughuli kiasi tu za usajili? Laban Shaban sasa anaarifu.
Baada ya kilio kikubwa kutoka kwa vijana kwamba vituo vya kusajili wapiga kura viko mbali, Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC sasa imewakaribishia wanarika mchakato huu hadi milangoni. Ni hatua ambayo imekuza uchu wao wa kuamua viongozi wanaowataka, ikiondoa kizuizi cha usafiri kilichokuwepo awali.
To vote, yeah. Because it's my first time, I want to vote.
Vyuo vikuu nchini sasa vimetenga sehemu maalumu za kuwaandikishia wanafunzi wajihusishe na mchakato wa kidemokrasia kwa mara ya kwanza, huku hamasa ikionekana kuwa ya juu zaidi kuliko miaka ya nyuma. Ofisi ya IEBC iliyoko Anniversary Towers jijini Nairobi ilipokea mamia ya vijana waliofika hapa kipindi ambacho tume inalenga kusajili wapiga kura wapya milioni 5 ambao ni vijana, ikiwa ni sehemu kubwa ya lengo lao kuu la wapiga kura milioni 6.3 kote nchini.
It's a big, big day. It's a big day, yeah. The youth have been waiting for mass voter registration because the youth actually want to register for voting.
Kwa mwezi mmoja mfululizo, IEBC ina mtihani wa kudhihirisha kuwa inaweza kuwafikia lengo la wapiga kura milioni 2.5 katika awamu hii ya kwanza ya dharura. Usajili huu unajiri katika kipindi maalum ambapo wanarika wanaonekana wako tayari baada ya kukashifiwa kwa muda mrefu kuwa wana sauti kubwa mitandaoni, lakini wanakuwa kimya wakati wa kupiga kura.
Sikudhani tutatokea, lazima tutatokea. Yeah, and I'm advocating my friends wakuje, wote tutaenda, tutakuwa wa kwanza hiyo siku kupiga line.
By the time we are coming to 2027, the youths on the ballot should be at least 14 million. You guys were not ready for us to register for voting. Right now we are registering for voting. So it's there. We fight the apathy already.
Ingawa vijana ni asilimia 75 ya idadi ya Wakenya, ushiriki wao katika sajili ya wapiga kura kihistoria umekuwa pengo lililojificha, huku takwimu za mwaka 2022 zikionyesha asilimia 39.84 pekee ya vijana waliojisajili.
And we are serious about this.
Hata hivyo, upepo umeanza kubadilika kupitia vuguvugu la Niko Kadi ambalo limechochea hamasa kubwa ya usajili jijini Nairobi na vituo vingine vya mijini.
Encouragingly, we have witnessed a surge in youth registration in the recent weeks, which sends a very powerful message of inclusion and participation by our youth.
IEBC inasema shughuli hii haitapoteza kiasi cha shilingi bilioni 1.1 zilizotengwa, bali itaongeza na tija ya kodi za Wakenya.
We really would urge Kenyans to come out so that all that money bring fruits of why we are rolling out this voter registration.
Iwapo vijana watajitokeza kujiandikisha kama inavyotarajiwa, uchaguzi mkuu ujao utaamuliwa na kizazi chenye kiu ya mabadiliko. Laban Shaban, NTV, Nairobi.